Elif alikuwa binti wa Bahari Nyekundu, kijiji chenye uzuri wa asili na mshikamano wa kifamilia. Alikulia akipendwa na kila mtu, hasa baba yake ambaye alimchochea kufuata ndoto zake mbili kuu, kuwa daktari na kuwa mwanamuziki maarufu. Sauti yake ya kipekee ilikuwa kivutio cha kijiji, ikiwakusanya watoto na wazee kila jioni chini ya mti wa mizeituni. Lakini upepo wa maisha ulianza kubadilika. Magonjwa na majaribu yalipenya katika siku zake za furaha, yakianza kufifisha ndoto zake. Wakati moyo wake ulipokaribia kukata tamaa, ndipo alikutana na Emir, mwanaume mwenye moyo wa dhati na macho yenye huruma. Emir hakuona tu ugonjwa wa Elif, aliona thamani yake, kipaji chake na uzuri wa roho yake. Kupitia maneno yake ya faraja, vitendo vyake vya upendo na imani yake kwamba Elif bado ana nafasi ya kuishi ndoto zake, Emir aligeuka kuwa upepo mpya uliohuisha moyo wa Elif, akimfundisha kwamba hata mbele ya mawingu meusi, jua bado linaweza kuchomoza. Kijiji cha Bahari Nyekundu kilijulikana kwa mandhari yake ya kuvutia, vilima vya kijani vilivyopinda taratibu kana kwamba vilikuwa vikilinda siri za miaka mingi, nyumba zenye paa za udongo mwekundu zilizong'aa jua likiwaka, barabara nyembamba zilizopambwa na maua ya rangi mbalimbali, waridi wekundu, jasmini jeupe na maua ya manjano yaliyotabasamu kwa kila mwanga wa asubuhi. Upepo wa bahari ulivuma kwa upole, ukibeba harufu mchanganyiko ya chumvi na maua pori, na sauti ya mawimbi madogo ikigonga ufukwe ilitengeneza muziki wa asili uliowafanya wenyeji wa kijiji kujisikia salama na nyumbani. Ndani ya kijiji hiki alikuwapo msichana mdogo mwenye moyo wa dhahabu aitwaye Elif. Alikuwa mtoto wa pili katika familia ya watu sita, baba yake, mama yake, dada yake mkubwa na bibi yao kipenzi. Kila mmoja katika familia alimpenda, lakini baba yake ndiye aliyekuwa na nafasi ya kipekee moyoni mwake. Walikuwa marafiki wa kweli. Usiku walikaa pamoja kwenye roshani, wakitazama nyota na kuimba nyimbo za jadi. Asubuhi baba yake alipenda kumnongoneza, "Usiache ndoto zako, Elif. Zikimbize hadi ufike mwisho, hata kama dunia itasema haziwezekani." Elif alikuwa msichana wa pekee. Alikuwa na ndoto mbili kuu, kuwa daktari, akiwasaidia wagonjwa na kuponya mioyo iliyo na majeraha, na kuwa mwanamuziki maarufu ambaye sauti yake itagusa ulimwengu. Sauti yake ilikuwa tamu, yenye joto na hisia za kina. Iliposikika, hata ndege waliokuwa wakiruka juu ya mti wa mizeituni walionekana kutulia, kana kwamba walitaka kusikia kila neno. Kila jioni, alipomaliza majukumu yake ya shule, Elif alikaa chini ya mti mkubwa wa mizeituni na kuimba. Watoto wa kijiji walikusanyika karibu naye, wakipiga makofi na kucheka. Wazee waliomsikiliza walitabasamu wakisema, "Sauti hii ni baraka kutoka mbinguni." Maisha yalikuwa tulivu, yenye furaha na mshikamano. Kila siku ilionekana kama zawadi nyingine kutoka kwa Mungu. Lakini maisha, kama bahari ya kijiji chao, hayakuwa daima tulivu. Mbali huko upeo wa macho, mawingu meusi ya hatima yalikuwa yakikusanyika taratibu. Upepo wa mabadiliko ulikuwa karibu kuvuma, na safari ya Elif haingebaki kama ilivyokuwa. Hakika mambo ni kaganja huenda yakaja. Siku moja, mwanga wa asubuhi ulipochomoza juu ya vilima vya Bahari Nyekundu, Elif aliamka akihisi maumivu makali kichwani. Mwanzoni alidhani labda alikuwa amechoka kwa sababu ya kusoma sana usiku uliopita. Lakini maumivu yale yalikuwa tofauti, yaliambatana na kizunguzungu na mwanga kumchoma macho. Aliyapuuza akidhani yatapita. Siku zikapita na dalili zikawa mbaya zaidi. Wakati mwingine Elif alihisi mikono yake ikitetemeka bila sababu. Mara nyingine alishindwa kukumbuka kitu alichokuwa akisema katikati ya mazungumzo. Mama yake alianza kuwa na wasiwasi, akamwambia, "Binti yangu, huenda tunapaswa kukupeleka hospitali, kuone nini kinaendelea." Baba yake, ingawa alikuwa na tabasamu la kutia moyo, macho yake yalionyesha hofu aliyojaribu kuficha. Hospitali ya mji mkuu ilikuwa mbali, safari ya masaa 3 kutoka kijijini. Walisafiri wote, Elif, baba yake na mama yake. Wakati gari lilipokuwa likipita katika vilima na mashamba, Elif alitazama bahari kwa dirisha dogo la basi, moyo wake ukiwa na mchanganyiko wa hofu na matumaini. Matokeo ya vipimo yalipokuja, Chumba cha daktari kilikuwa kimya kwa sekunde chache kabla ya daktari kuzungumza kwa sauti ya pole, "Elif ana uvimbe kwenye ubongo. Ni mkubwa na unahitaji matibabu ya haraka." Maneno hayo yalikuwa kama radi iliyopiga ghafla angani bila maonyo. Mama yake alishika mkono wa Elif kwa nguvu, machozi yakimtiririka kimya kimya. Baba yake alijitahidi kuwa imara, akimwambia binti yake, "Tutapambana pamoja, Elif." Lakini moyoni mwa Elif kulikuwa na giza jipya. Siku zilizofuata zilikuwa mfululizo wa hospitali, dawa na maombi ya familia. Vijiji vilianza kusikia habari na watu walikuja kumtembelea, wengine wakishika mikono yake, wengine wakilia kimya. Hata hivyo, pamoja na msaada huo, Elif alihisi kuwa ndoto zake mbili kuu, kuwa daktari na mwanamuziki, zilikuwa zikipotea taratibu kama jua linapozama baharini. Usiku mmoja, akiwa peke yake kwenye chumba kidogo cha hospitali, macho yake yalijaa machozi. Aliandika kwenye shajara yake, "Kama siku zangu zimehesabiwa, ningependa angalau nipate nafasi ya kuimba wimbo mmoja ambao utaishi baada yangu." Wakati huo hakujua kwamba njia ya Mungu ilikuwa imeandaliwa tayari, na kwamba kukata tamaa kwake kungemupeleka kukutana na mtu ambaye angebadilisha kila kitu. Siku ya Jumapili asubuhi, kijiji cha Bahari Nyekundu kilikuwa kimetulia. Mawimbi madogo yaligonga ufukwe kwa mpangilio, ndege wa bahari wakipiga kelele za mbali, na upepo wa mchana ukivuma kwa ladha ya chumvi. Lakini ndani ya moyo wa Elif kulikuwa na dhoruba isiyoonekana. Tangu aliposikia habari ya uvimbe kichwani mwake, moyo wake ulijaa hofu na maswali yasiyo na majibu. Alijihisi kama dunia ilikuwa ikimtelekeza na ndoto zake hazina maana tena. Asubuhi hiyo, bila kumwambia mtu yeyote, alitembea taratibu kutoka kijijini kuelekea kingo za mwamba mkali ulioangalia bahari pana. Mwamba ule ulikuwa mahali ambapo wengi walipenda kukaa kuangalia machweo, lakini siku hiyo upepo ulikuwa mkali na maji yalikuwa yanapiga miamba kwa nguvu. Elif alivua viatu vyake, akasimama kwenye jiwe lililoteleza kutokana na unyevu wa bahari, na macho yake yakafuatilia upeo wa mbali. Machozi yalitiririka usoni mwake, yakichanganyika na matone ya ukungu wa bahari. Akafumba macho, moyo wake ukisema kimya kimya, labda hii ndiyo njia ya kuondoka bila kuacha mzigo kwa familia. Lakini kabla hajachukua hatua ya mwisho, sauti ya kiume ikavuma nyuma yake, "Usifanye hivyo." Alipojaribu kugeuka, mguu wake ukateleza, na kwa sekunde chache mwili wake ulisogea kuelekea baharini. Ndipo Emir, kijana mrefu, mwenye mabega imara na ngozi iliyochomwa na jua la bahari, akakimbia kwa kasi isiyo ya kawaida. Bila kusita, aliruka ndani ya maji baridi, akapiga mbizi na kumshika Elif kwa nguvu. Bahari haikuwa na huruma, mawimbi yalikuwa yakijaribu kuwavuta chini, lakini Emir, mvuvi aliyezoea mapambano ya maji, aliendelea kuogelea hadi walipofika kwenye mwamba salama. Wakiwa wamechoka na kupumua kwa shida, Emir alitazama uso wa Elif. Macho yake yalikuwa mekundu kwa machozi, lakini yalibeba uzuri wa kipekee na huzuni iliyofichwa. "Kwa nini?" Emir aliuliza kwa sauti ya upole lakini yenye maumivu. Elif hakujibu mara moja. Alishusha macho, akasema kwa sauti iliyovunjika, "Sina tena sababu ya kuishi, ndoto zangu zimekufa." Emir alikaa kimya kwa sekunde chache, akipumua kwa kina, kisha akasema, "Usikubali bahari ichukue kitu ambacho dunia bado inakihitaji. Labda ndoto zako bado ziko hai, zinangoja mtu wa kukusaidia kuzipa pumzi tena." Maneno hayo, ingawa yalionekana rahisi, yaligusa kitu ndani ya moyo wa Elif. Ilikuwa mara ya kwanza tangu alipogunduliwa na ugonjwa kwamba mtu alimzungumzia kama bado ana thamani na mustakabali. Emir alimpeleka hadi kijijini, akamhifadhi nyumbani kwake kwa muda mfupi ili apate joto. Nyumba yake ilikuwa ndogo lakini yenye usafi na harufu ya chumvi ya bahari. Ukutani kulining'inia picha za mashua ndogo aliyotumia kuvua, na kona moja kulikuwa na gitaa la zamani. Wakati Elif alipoliona, macho yake yalimetameta kwa muda mfupi. Emir akaliona jambo hilo na kutabasamu. Hata kama hatuoni tumaini leo, muziki unaweza kutufundisha kwamba bado kuna kesho. Na hapo urafiki wao ukaanza, urafiki ambao ungegeuka kuwa kitu kikubwa zaidi, kitu ambacho kingepambana na majaribu na muda.
Kuanzia siku ile ya kuokolewa, maisha ya Elif yalipata mwanga mpya. Emir hakumwacha peke yake hata siku moja. Asubuhi, kabla hajaanza kazi yake ya uvuvi, alipitia nyumbani kwa Elif kumsalimia na kumletea samaki waliovuliwa usiku wa manane. Jioni, baada ya kurudi kutoka baharini, alimkuta Elif akimsubiri kwenye roshani ya nyumba ya familia yake, wakiangaliana kwa tabasamu lisilo na maneno. Walipenda kutembea ufukweni, miguu yao ikizama kwenye mchanga mweupe, wakiacha alama ambazo mawimbi madogo yalizifuta taratibu. Wakati mwingine, Emir alimbeba Elif begani mwake ili asichafue mavazi yake, na Elif alicheka kwa furaha kama mtoto mdogo. Upepo wa bahari uliwachezea nywele zao, na sauti ya mawimbi ikawa kama muziki wa mapenzi wao. Siku moja, Emir alimwalika Elif nyumbani kwake tena. Chumba kidogo kilichopambwa kwa rangi ya samawati na kijani ya bahari kilikuwa na gitaa lililowekwa karibu na dirisha. Emir alilipiga kwa upole na Elif akaanza kuimba bila hata kufikiria. Sauti yake ilijaa upendo na shukrani kwa maisha, kwa muziki na kwa Emir. Nakupenda, Elif alinong'ona baada ya wimbo kumalizika, macho yake yakimtazama Emir bila kupepesa. Emir alinyamaza kwa muda, akitabasamu kwa upole. Mimi pia, Elif. Sio tu kwa sababu uliokolewa baharini, bali kwa sababu moyo wako ni nyumba yangu. Kuanzia siku hiyo, kila usiku walikaa pamoja kuandika mashairi. Elif aliandika mistari ya upendo iliyojaa matumaini, na Emir aliambatanisha na sauti laini ya gitaa. Walipenda kubadilishana barua ndogo za mapenzi ambazo walificha kwenye makasha ya samaki au ndani ya vitabu vya muziki. Wakati wa sherehe ya kijiji, walicheza pamoja katikati ya uwanja, mikono yao ikiwa imefungana, macho yao yakiwa yamefungwa kwa hisia. Watu waliowatazama walitabasamu, wengine wakinong'ona, hii ni hadithi ya mapenzi ya kweli. Lakini haikuwa tu furaha na vicheko. Emir alijua kuwa ugonjwa wa Elif ulikuwa kivuli kilichotanda, lakini hakuruhusu hofu kuiba muda wao. Aliapa moyoni, nitampenda hadi pumzi yake ya mwisho, na hata baada ya hapo, nitabaki nikiimba wimbo wetu. Miezi ikapita na urafiki wao ukageuka kuwa uchumba wa dhati. Wakiwa wamekaa ufukweni moja ya jioni zenye machweo mekundu, Emir alimvisha Elif pete ndogo aliyotengeneza mwenyewe kwa shaba na kipande cha lulu aliyokipata baharini. Elif alilia kwa furaha, akimkumbatia kwa nguvu kana kwamba asingemwachia tena. Upendo wao haukuwa wa kawaida, ulikuwa wa dhati, wa kupigania na wa kushinda hofu. Na bahari, shahidi wa mwanzo wao, iliendelea kupiga muziki wa mawimbi kila walipokutana, kana kwamba ilibariki safari yao ya pamoja. Emir alikuwa amemsikiliza Elif akiimba mara nyingi, na kila mara alihisi kitu cha pekee ndani ya sauti yake. Ingawa Elif alikuwa na kipaji cha asili, Emir alitaka dunia nzima ikusudie kile ambacho masikio yake yalisikia. Siku moja, walipokuwa wakitembea ufukweni, Emir alisema kwa sauti ya upole lakini yenye msisitizo, Elif, sauti yako ni zawadi. Lakini kila zawadi inahitaji kukuzwa. Ningependa nikutafutie mwalimu wa kukuongoza ili ndoto zako zikue. Elif alimwangalia Emir, macho yake yakijaa mshangao na shukrani. Lakini Emir, hali yangu na gharama. Emir alitikisa kichwa, akashika mikono yake kwa nguvu. Hali yako haitanizuia kukupenda, na gharama si kitu mbele ya thamani yako. Hii ni safari yako, na mimi nitakuwa nahodha wako. Ndani ya wiki moja, Emir alimtafutia mwalimu maarufu wa muziki aliyekuwa akiishi kwenye mji jirani, mtu aliyewahi kufundisha waimbaji wakubwa. Mwalimu huyo, bwana mwenye nywele za fedha na macho yenye joto, alipomsikia Elif akiimba mara ya kwanza, alitabasamu na kusema, mtoto wangu, hii sauti ni kama maji safi yanayobubujika kutoka chemchemi, ni lazima ipelekwe mbali iweze kuyapa maisha bustani nyingi. Miezi michache ya mafunzo ikapita. Elif alijifunza jinsi ya kudhibiti pumzi, jinsi ya kutoa sauti kwa nguvu na upole, na jinsi ya kuunganisha hisia zake na kila neno la wimbo. Emir hakukosa hata somo moja, aliketi nyuma akimtazama, akijivunia jinsi alivyokuwa akikua. Mafunzo hayo yalianza kuzaa matunda wakati wa sherehe kubwa ya kijiji, ambapo kulikuwa na muziki, ngoma na chakula tele. Wakati ukifika wa kipengele cha burudani, Emir alizungumza na mpiga muziki wa kijiji. Tafadhali mpe Elif nafasi ya kuimba.
Watu walitulia wakati Elif alipanda jukwaa dogo lililotengenezwa kwa mbao. Alivaa gauni rahisi la buluu lililong'aa chini ya taa za jioni, na mikono yake ikashikilia kipaza sauti kwa heshima. Wimbo ulianza, sauti yake ilipojaa hewani, watu walishikana mikono na wengine wakafumba macho, wakihisi maneno yakigusa mioyo yao moja kwa moja. Kufikia mwisho wa wimbo, kulikuwa na ukimya wa sekunde moja, kisha kijiji kizima kikapiga makofi makubwa na kushangilia. Wazee walikuja kumpa baraka na vijana walimwomba aimbe tena. Habari za kipaji cha Elif zikaanza kusambaa zaidi ya Bahari Nyekundu. Siku moja alipokea mwaliko kutoka kwenye tamasha kubwa la mji mkuu. Alikuwa na hofu na shauku kwa wakati mmoja, lakini Emir alimkumbatia na kusema, "Hii ndiyo nafasi yako, Elif. Nenda ukaimbe kama dunia nzima inakusikiliza, kwa sababu mimi nitakuwa nikikusikiliza." Usiku wa tamasha, ukumbi ulikuwa umejaa watu wa tabaka mbalimbali. Wakati Elif alipoimba, ilikuwa kama roho yake ilifunguliwa kwa wote waliokuwa pale. Baada ya wimbo wa mwisho, watu walipiga makofi kwa muda mrefu, wengine wakiwa wamesimama. Wakati huo, mameneja wa muziki walimfuata na kumpa mikataba kadhaa ya kurekodi na kufanya ziara. Ndoto aliyodhani imekufa ilianza kuishi tena, na sio tu kwake, bali kwa familia yake nzima. Mapato kutoka mikataba hiyo yaliwasaidia kugharamia matibabu yake na kuinua maisha ya wote waliompenda. Kila mara alipokuwa jukwaani, Elif hakusahau kumtazama Emir, akimpa ishara ya tabasamu lisilo na mwisho, na kupenda si kwa maneno tu, bali kwa kila pumzi niliyo nayo. Siku moja, Elif alipokea mwaliko wa kipekee kuimba kwenye tamasha kubwa lililohudhuriwa na watu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Miongoni mwa nyimbo alizoandaa kulikuwa na ule maalum uliobeba moyo wake wote, Nakupenda Emir. Usiku wa tamasha, taa zenye rangi za dhahabu na samawati ziliangaza jukwaa. Elif alisimama katikati, amevaa gauni jeupe lenye mpangilio wa maua madogo, macho yake yakimtafuta Emir kwenye umati. Wimbo ulianza taratibu, na kila neno lililotoka kinywani mwake lilikuwa kama shairi la moyo. Hali ya ukumbi ilijaa ukimya wa heshima, kila mtu alisikiliza kana kwamba maisha yao yalitegemea maneno yale. Huu ndio wimbo wa Elif kwa Emir.
Nilikuwa karibu kuangamia uliponiona na kunifungua macho. Giza lilinifunika, moyo wangu ulichoka, lakini wewe ulikuwa mwanga wangu. Sen geldin, karanlık gitti.
You helped me see life again.
Nakupenda si kwa maneno tu, bali kwa kila pumzi niliyo nayo. Wewe ni zawadi yangu, kalbim seninle atıyor. Her nefesimde sen varsın. With every breath I love you more. Uliondoa, ulituliza moyo wangu, ukaniambia bado nina thamani. Nilijifunza tena kutabasamu kwa wimbo, ndoto na maono mapya. Senin gözlerinle yeniden doğdum.
All again. Nakupenda si kwa maneno tu, bali kwa kila pumzi niliyo nayo. Wewe ni zawadi yangu, kalbim seninle atıyor. Her nefesimde sen varsın. With every breath. Katika mikono yako nikajua amani, katika sauti yako nikasikia tumaini. Tuliimba chini ya mwanga wa mwezi, tuliota ndoto za milele. Birlikte geleceğe yürüdük. You gave my heart a second chance. Nakupenda si kwa maneno tu, bali kwa kila pumzi niliyo nayo. Wewe ni zawadi yangu, kalbim seninle atıyor. Her nefesimde sen varsın. With every breath. Sen benim ışığımdın karanlıkta. Umudum oldun, nefesim oldun. Sonsuza dek kalbimde kalacaksın. Seni her zaman seveceğim Emir.
You were my light in darkness. You became my hope, my breath. You'll stay in my heart forever. I will always love you.
Nakupenda si kwa maneno tu, bali kwa kila pumzi niliyo nayo. Wewe ni zawadi yangu, kalbim seninle atıyor. Her nefesimde sen varsın. With every breath I love you more.
Alipofika kwenye mstari wa mwisho, machozi yakimtiririka, sauti yake ilijaa upendo wa kweli, na kupenda si kwa maneno tu, bali kwa kila pumzi niliyo nayo. Mara tu muziki ulipokoma, Emir alikimbia jukwaani, akishika pete ndogo mkononi. Watu wote walishangilia na kupiga makofi. Emir akapiga goti moja, akasema kwa sauti iliyotetemka, "Will you marry me?" Elif alifunika mdomo kwa mshangao, machozi yakimtiririka kwa furaha. Alinong'ona, "Yes, Emir, yes." Ukumbi mzima ulilipuka kwa kelele za shangwe na kupiga makofi, wengine wakipiga vigelegele vya furaha. Ndoa yao ilifanyika ufukweni mwa Bahari Nyekundu, jua likizama nyuma yao, rangi za machweo zikichora mbingu kwa rangi za waridi, dhahabu na samawati. Wageni walicheza, waliimba na walishuhudia muunganiko wa mioyo miwili uliobarikiwa. Baada ya harusi, maisha yao yalibadilika zaidi. Elif alianza kualikwa kuimba katika nchi mbalimbali, kutoka miji mikubwa yenye taa nyingi hadi vijiji vidogo vilivyokuwa na majukwaa ya mbao. Emir aliandamana naye kila mahali, akiwa meneja wake, rafiki yake na mpenzi wake wa karibu zaidi. Kila alipokuwa jukwaani, Kabla hajaanza kuimba, Elif alishika kipaza sauti na kusema kwa maneno ya kuhamasisha, tumieni muda mlio nao vizuri, kwa sababu hamjui lini unaweza kuisha. Mambo yanaweza kubadilika ghafla. Hakuna mtu anayepaswa kuchukua maisha yake mwenyewe. Ishi kutimiza kusudi ulilopewa na Mungu. Upendo ni zawadi, ishi na upende. Maneno hayo yaligusa watu wengi, wengine wakibaki na machozi machoni. Wengi walimwandikia baadaye wakimwambia jinsi alivyowapa tumaini jipya. Miaka miwili baada ya ndoa, walipokuwa katika ziara ya Ulaya, Elif alipata habari ya kuwa mjamzito. Furaha yao haikuweza kufichika. Emir alimshika mikono, akambusu paji la uso na kusema, tutakuwa na zawadi kutoka mbinguni na nitampenda kama ninavyokupenda wewe. Miezi ilipita na siku ya majira ya kuchipua, mtoto wa kike mzuri alizaliwa. Walimpa jina Leyla, jina lenye maana ya usiku mzuri wenye nyota nyingi, alama ya matumaini katikati ya giza. Wakati Elif alipomshika Leyla kwa mara ya kwanza, machozi ya furaha yalitiririka, akimnongoneza, binti yangu, utakuwa wimbo unaoendelea kuimba hata nikiondoka. Miezi michache baada ya kuzaliwa kwa Leyla, maisha ya Elif na Emir yalionekana kama ndoto nzuri isiyo na mwisho. Walicheka, walitembea ufukweni wakiwa na mtoto wao mdogo mikononi, na walipiga picha nyingi za kumbukumbu katika miji na nchi walizotembelea. Lakini siku moja, wakati wakiwa kwenye mazoezi ya muziki nyumbani kwao, Elif alihisi kizunguzungu kikali. Alishika kichwa na mikono yake ikatetemeka. Emir, akiwa na hofu, alimkimbiza hospitali. Vipimo viliporudi, daktari alitoa habari ambazo walikuwa wakiogopa: uvimbe umerejea na safari hii ni mkali zaidi. Chumba cha hospitali kilijaa ukimya mzito. Emir alimshika mkono wake akijitahidi kuficha machozi. Elif alimwangalia kwa upole na kusema, Emir, usilie. Tuliahidi kuishi kila siku kana kwamba ni zawadi, na bado ahadi hiyo haijavunjika. Licha ya uchungu, Elif aliendelea na muziki wake. Alikataa kuacha kuimba. Ila alipokuwa jukwaani, watu waliona uzuri wa roho yake kuliko hata sauti yake. Alivaa vazi jeupe lenye mikono mirefu, na kila mara alimbeba Leyla nyuma ya jukwaa, kana kwamba alikuwa akimfundisha binti yake kuona dunia yenye ujasiri na matumaini. Katika tamasha moja kubwa, wakati afya yake ilikuwa ikidhoofika zaidi, Elif alisema maneno ambayo yalikumbukwa na wengi: kila pumzi ninayopumua sasa ni zawadi. Nataka kila mmoja wenu aishi kwa njia inayofanya dunia iwe mahali pazuri zaidi. Msiache giza liwashinde, kamwe msikate tamaa. Miezi michache baadaye, hali yake ikawa dhaifu kiasi kwamba hakuweza tena kupanda jukwaani. Siku moja ya baridi, akiwa amelala kitandani, Emir alimshika mkono wake wa kulia na Leyla akalala kifuani kwake. Elif aliwatazama kwa upendo wa kina, kisha akamnongoneza Emir, ukiona bahari, kumbuka wimbo wetu. Nakupenda daima. Macho yake yalifumba taratibu na pumzi yake ikapungua polepole. Chumba kikabaki kimya isipokuwa sauti ya upepo uliovuma dirishani, kana kwamba bahari yenyewe ilikuwa ikimlilia. Kijiji cha Bahari Nyekundu kilikusanyika kwa ajili ya mazishi yake. Juu ya kaburi lake waliweka maua meupe na gitaa dogo lililokuwa likitumika kwenye mazoezi yao ya nyimbo. Wakati wa ibada, Emir alisimama na kusema kwa sauti iliyotetemeka lakini thabiti, upendo wake utabaki milele katika wimbo, katika binti yetu, na katika moyo wa kila mtu aliyeugusa. Kila mwaka, siku ya kumbukumbu ya Elif, Emir na Leyla walitembea ufukweni wakiwa na maua na gitaa, wakiimba na kupenda, wakiwa wamesimama mahali ambapo bahari na upeo wa macho vilishuhudia mwanzo wa hadithi yao. Upepo wa bahari uliwapulizia sauti nyororo, kana kwamba Elif bado alikuwa akiimba nao. Kisha wangeuimba wimbo mtamu wa kumkumbuka marehemu mpendwa wao, Elif.
Nilikuwa na wewe hadi mwisho, nikashika mkono wako usiku wa mwisho. Maneno yako bado yapo moyoni, Kila pumzi yangu ni kumbukizi. Seni sevdim, sonsuzca seveceğim.
You live in every breath I take.
Tutakukumbuka mpendwa wetu, kwa kila wimbo na kila machozi. Tutakukumbuka hadi mwisho wa nyakati.
Her zaman kalbimizdesin Elif.
With every sunrise tutakukumbuka, tutakukumbuka milele, mpendwa wetu.
Nilipokuwa mdogo uliniambia, nuru ipo hata giza likiwepo.
Sauti yako ni sauti yangu sasa, na kila neno lako ni wimbo wangu. Anne senin sesin içimde yaşıyor.
I will carry your song forever, Mama.
Tutakukumbuka mpendwa wetu, kwa kila wimbo na kila machozi. Tutakukumbuka hadi mwisho wa nyakati.
Her zaman kalbimizdesin Elif.
With every sunrise tutakukumbuka, tutakukumbuka leo milele, mama yetu. Kila maua nikileta kaburini ni kama kukuletea wimbo mpya, na bahari inaponunika usiku, naisikia sauti yako ikiimba, ruhun hala bizimle Elif.
Your love is still the light of our home.
Seni hep hatırlayacağız, şarkılarımızda, dualarımızda, kalbimizde yaşayan bir yıldızsın. Sevgin sonsuza dek bizimle. Tutakukumbuka mpendwa wetu, kwa kila wimbo na kila machozi. Tutakukumbuka hadi mwisho wa nyakati.
Her zaman kalbimizdesin Elif.
With every sunrise tutakukumbuka, tutakukumbuka milele, maipendwa wetu.
Lakini wewe ulikuwa mwanga wangu. Sen geldin, karanlık gitti.
You helped me see life again.
Nakupenda si kwa maneno tu, I love.